Naitwa Elisha Chonya Elisha, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya. Nakumbuka tarehe 6 ilikuwa ni tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 tulivyokuwa tunaelekea siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9, siku ya kuwakumbuka mashujaa wetu wa Chadema kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tarehe 6 tulimtembelea ndugu yetu shujaa wetu Remmy Swalo, na baada ya kumtembelea familia ilitueleza changamoto anayopitia kuhusu gharama za matibabu na changamoto zingine. Wakaomba kama chama tusaidie upande wa matibabu, na tuliahidi kupitia ombi lile, tuliahidi kwamba tutaenda kuwaambia Watanzania wamsaidie au tumsaidie ndugu yetu Remmy Swalo kupata bima ya afya. Na mtakumbuka juzi tarehe 29 tulikuja kuwaeleza Watanzania na Watanzania walitusikia wakatuelewa kwamba tumchangie ndugu yetu Remmy Swalo apate bima ya afya. Na kwa moyo wa unyenyekevu sana, kwa moyo wa shukrani sana, ninapenda kuwashukuru Watanzania. Tulipowaeleza juu ya changamoto ya bima ya afya ya ndugu yetu Remmy Swalo, walijitokeza maelfu ya Watanzania kwa shilingi 100, kwa shilingi 200, tukapata fedha iliyowezesha kumkatia bima ndugu yetu Remmy Swalo. Jumla ya michango ambayo imechangwa ni zaidi ya hata tulivyoomba. Tuliomba tupate angalau 600,000 na shilingi 12,000. Watanzania wakasema tutachanga zaidi ya hapo ili angalau na shemeji anayemtunza ndugu yetu Remmy Swalo na ambaye anatunza watoto wa familia ya Remmy Swalo apate angalau chochote cha kuenda kuongeza chochote kwenye mihangaiko yake. Watanzania wamechanga zaidi ya shilingi milioni 1, wamechanga 1,552,000 kama sikosei. Tumemkatia bima ndugu yetu Remmy Swalo. Hivi ninavyozungumza tumekata bima na tumekwisha kulipia bima kwa shilingi bima kifurushi cha Ngorongoro ambacho ni 540,000. Na hivi tunavyozungumza kuanzia tarehe 3 mwezi wa 11 ndugu yetu Remmy Swalo pamoja na shemeji hawatapata tena tabu ya gharama za matibabu ya ndugu yetu anayohudhuria kila wiki na kila mwezi. Fedha ambayo imebaki, tumesema shemeji angalau apate pa kujianzia, ili wakati atakapokuwa anaenda hospitalini na ndugu yetu atakapokuwa anaendelea na mihangaiko yake aweze kutunza familia vizuri. Na sisi na mimi nakosa neno la kuzungumza kwa Watanzania zaidi ya kusema asante, zaidi ya kusema Mungu awabariki, na kwamba nina moyo wa shukrani sana, nina moyo wa unyenyekevu sana kwenu kwamba tulikuja kuomba mkatusikia na mmetusaidia. Ndugu yetu Remmy Swalo sasa hivi tayari bima yake imeshakatwa na kuanzia tarehe 3 mwezi wa 11 itakuwa active tayari kwa ajili ya kutumika. Sina neno la kuzungumza zaidi ya haya kwamba Mungu awabariki sana Watanzania na Mungu awabariki sana watu ambao wamejitokeza, wamejitolea kwa shilingi 100, shilingi 2000, shilingi 10,000 mpaka tumefanikisha. Na huu ni upendo mkubwa, huku ni kujali kwa kiwango cha juu sana, huku ni kuthamini kuliko pitiliza, lakini ambako kunahitajika. Ndugu yetu Remmy Swalo, kama nilivyosema siku ya kwanza kwamba ndugu yetu Remmy Swalo hakupata ajali, hakukamatwa ugoni, hakupata maradhi yaliyosababisha leo hawezi kusikia vizuri, hawezi kuongea, angalau anatembea lakini hawezi kufanya chochote. Majukumu yote yamehamishiwa kwa ndugu yetu, shemeji yetu ambaye mimi namuita ni mwanamke wa shoka. Anatunza familia ya watoto watatu, anamtunza na ndugu yetu kaka yetu Remmy Swalo. Watoto wake hawamsikii tena baba yao, lakini wanamuona. Remmy Swalo kweli hasikii, lakini anaona. Remmy Swalo anaweza asiwaambie kwamba asante, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba anahisi upendo wenu, anaona upendo wenu. Na kwa kweli, kwa niaba yake mimi mwenyewe napenda kuwashukuru sana Watanzania kwamba hiki mlichokitenda kwa ndugu yetu Remmy Swalo kimeonyesha ushujaa mkubwa sana, na kwamba kumbe Bado Watanzania na watu wema wapo na wanaotamani kuona haki imetamalaki kwenye nchi wapo, na ni wapo wengi sana. Baada ya kusema hayo, Mungu abariki sana. Tutakapoitwa kwa wakati mwingine kwa jambo lingine, Watanzania tusife moyo, tusivurudi nyuma, tusivunjike. Taifa hili tunalibeba mabegani na wajibu wa kulibeba mabegani tunao, na wakati huo wa kulibeba mabegani kwa wivu mkubwa ni sasa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Francisca Abdamani, ni mke wa Remmy Swalo. Nawashukuru Watanzania wote kwa kuweza kutuchangia bima. Tumeshalipia bima. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante. Kwa majina naitwa Madenge Mswaga Simba, nawakilisha familia ya ndugu yangu hapa Remmy Mgaya Swalo. Kwa niaba ya familia tunawashukuru sana Watanzania kwa kuweza kutusikia kilio chetu na kutusapoti kwa ukubwa sana. Ndugu yetu Remmy alipatwa tatizo mwaka 2018 kwenye marudio ya uchaguzi mdogo. Alivamiwa na watu wanaosadikika ni Green Guard, walimpiga sana mapanga kichwani ambayo yali ilimpelekea kupooza. Lakini tunawashukuru sana Watanzania kwa wito wenu, mmetuitikia. Tumeomba sapoti ndugu yetu aweze kupata bima, na tunashukuru saizi tumetoka hapa tumeshalipa bima na baadhi ya michango iliyobaki amekabidhiwa shemeji kwa ajili ya kuendelea kuratibu shughuli zote za kiafya na malazi pale nyumbani, kwa sababu ndugu yetu Remmy anakuja kwenye mazoezi mara 4 kwa mwezi. Kwa hiyo kila wiki kuna gharama ambazo nitakiwa aje kwenye mazoezi ambazo tumeona tumwezeshe kidogo na shemeji kwenye kidogo kilichopatikana hicho, ili kusudi tusiweze kukwama tena kwa ajili ya matibabu ya kaka yetu Remmy Swalo. Tunawashukuru sana Watanzania, lakini kipekee kabisa tunaomba tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuruhusu kibali hichi tuweze kukamilisha, na tumekamilisha kwa wakati sana. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia tunamshukuru dada Ida Newton kwa moyo wake wa upendo na kujitolea na kutupushi sana kwenye zoezi letu hili, tunasema Mungu ambariki. Lakini pia tunamshukuru mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi kwenye swala la ndugu yetu Remmy hajawahi baki nyuma. Tunamshukuru sana kokote aliko. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Masaga Peter Kaloli. Tunamshukuru sana pia naye kwenye swala letu hili, yuko bega kwa bega na sisi, na tunakishukuru sana pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wanachama pamoja na wananchi wengine wote. Tunasema Mungu awabariki sana, hatuna cha kuwalipa. Kwa niaba ya ndugu yetu Remmy Swalo tunasema asanteni sana na Mungu awabariki kwa michango yenu sana. Hatuna neno zuri zaidi ya kusema tunashukuru.